Swali la kwanza lilikuwa linauliza kuhusu ubora wa mwanamke kuswali swala ya Ijumaa au kuswali nyumbani, yani kuswalia dhuhuri, ipi iliyo bora kwa mwanamke? Kwanza asili ya salati aljumaa ilikuwa haswa ni kwa ajili ya wanaume. Wanachuoni wamekubaliana kwamba mwanamke kwake sio wajib salatul jumaa, lakini ikiwa atapenda kwenda kuswali msikitini na akajilazimisha sheria zile za kujistiri, kwenda kule hali ya kuwa hajapaka manukato, hajawa katika mazingira ya fitina, kama ataamua kwenda kuswali msikitini akalazimiana na sheria na hijabu shar'i na mambo mengine, basi anaweza akaenda kuswali salatul jumaa, na anaposwali swala ya Ijumaa basi inamtosha, hatawajibika tena kuswali swala ya adhuhuri. Lakini kipi kilicho bora? Kilicho bora wallahu alam, lakini kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kilicho bora ni mwanamke ni bora aswalie nyumbani kwake adhuhuri, kwa dalili ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ameipokea, ameieleza Imamu Abu Daud katika kitabu chake, na hadithi hii pia ameisahihisha Imamu Albani rahmatullahi taala alaihi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tamna'u nisaakumul masajida, msiwazuie wake zenu au wanawake wenu kwenda kusali misikitini. Wabuyutuhunna khairul lahunna, lakini majumba yao, yani kuswali majumbani kwao ni bora zaidi kwa wao. Hii ni hadithi nambari 567. Kwa hiyo kilichokuwa bora kwa mwanamke, kama ataona aswalie msikitini, anaweza akaswali kwa ajili ya kupata faida, labda mawaidha na kheri mbalimbali, labda kuna shekhe amekuja natoa faida, basi anaweza akaswalia msikitini, lakini kwa kulazimiana na hijabu za kisheria na akajiepusha na mambo yote ambayo hayafai. Lakini kilichokuwa bora kama tulivyosema ni kuswali adhuhuri katika nyumba yake, yani mahala pale ambako anapoishi. Wallahu a'lam.